Jana muko.
Naibu Rais William Ruto aliendeleza kampeni yake ya Hustler kwenye maeneo ya Pwani akiwa katika siku yake ya mwisho. Leo hii akizuru kanisa la Kianglikana la All Saints lililoko kaunti ya Kilifi.
So we must remember always that it is God in heaven that can lift any person from anywhere and can make them anything in any place. And that is why we must continue to believe in God. Yale ambayo hayawezekani kwa binadamu yanawezekana kwa Mungu.
Na Neema akaimba akasema, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Kwa hivyo Mungu aliye mbinguni kama anakutambua na amemtumia mtumishi wake naibu wa rais kukutambua, wewe usihofu.
Naibu Rais baadaye alihutubia wafuasi kando kando mwa barabara ambapo alidai kunayo mipango ya kuzua vita na kulimbikizia lawama makundi ya Hustler.
Nyinyi mnaosema mahasla ni watu wa fujo, wenye fujo ni nyinyi. Ama namna gani? Wenye vita ni nyinyi. Na wanataka kununua watu wachache wafanye fujo ndio mahasla walaumiwe.
Ruto na wanani wake wameshikilia kuwa wataendeleza mjadala wa kuwafaa walala hoi.
Na niliwaambia hii mjadala itabadilika. Leo kila mtu Kenya hii, kuna wenye wanasema mambo mazuri, kuna wenye wanasema mambo mabaya, lakini mambo yote inazungumzwa ni mambo ya mahasla, ni mambo ya mkokoteni, ni mambo ya bodaboda.
Haya yanajiri huku hoja ya kutokuwa na imani naye naibu rais ikionekana kushika kasi.
Na Kimani Ngunjiri
Mswada unaopendekezwa na mjumbe wa Lugari Ayub Savula unamtaka Ruto kung'atuliwa kwa kumkosea rais heshima kinyume na kiapo alichokula naibu rais. Semi ambazo zimeonekana kuungwa mkono na wandani wake Rais Kenyatta na viongozi wanaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga.
Ningetaka kuwauliza, you either respect Uhuru, your boss, eh? Eh? Or you resign.
Amesahau ya kwamba yeye ndio deputy president. Anataka kuoperate kutoka street. Kama ameamua anataka aweke ofisi yake kwa street, mimi nataka kabla sija impeach yeye kwa bunge, nataka resign.
Na huku bunge likitarajiwa kufunguliwa hapo Jumanne, ajenda kuu inatarajiwa kuwa kuhusu kumng'atua Ruto mamlakani.
taka
Martin Opio, K24 TV.
ndio mahasla walaumiwe.